Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Na imani mmebarikiwa na wimbo huo wa wachungaji, na imani hata wachungaji pia mmebarikiwa na ujumbe mzuri sana. Amina. Baada ya kwaya hii ya vijana Sima, wanakuja Salunda kwaya. Wao wanakuja na wimbo unaosema Lucifer. Lakini baada ya wanakwaya hawa, wakina mama Sima mjiandae.
Ewe Lusifa, uliumbwa kwa mawe ya samani, majivuno yako ulitaka ufanane na Mungu, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa. Ewe Lusifa, uliumbwa kwa mawe ya samani, majivuno yako ulitaka ufanane na Mungu, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa.
Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno.
Kazi ya Mungu itafanywa na watu wenye moyo wasiopenda manung'uniko. Kwa kazi yake Mungu tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Kazi ya Mungu itafanywa na watu wenye moyo wasiopenda manung'uniko. Kwa kazi yake Mungu tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake.
Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno.
Majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Lipo kundi moja kanisani, kundi hilo la pekee sana, kundi lililotengwa mahususi kwa kazi yake Bwana.
Kundi hilo ni la wachungaji wanaochunga kanisa la Mungu, wamepewa dhamana kubwa kwa kazi yake Bwana.
Leo tunatambua kazi ngumu mliyo nayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Kuna wakati mnaumia mnapoona kazi ni ngumu, lakini msikate tamaa, Yesu yuko nanyi. Aliyeianzisha safari ataimaliza.
Wakati mwingine mwaona mambo hayaendi sawa,
Mnatamani kuona kanisa likiongoka,
Lakini shetani huleta majaribu, kazi isisonge mbele.
Tujipe moyo kwa maombi, tutashinda. Leo tunatambua kazi ngumu mliyo nayo, kutufundisha, kutuombea, kututia moyo, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni. Kuna wakati mnaumia mnapoona kazi ni ngumu, lakini msikate tamaa, Yesu yuko nanyi. Aliyeianzisha safari ataimaliza, ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
Washiriki, wachungaji,
Aliyeianzisha safari ataimaliza,
washiriki,
ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
wachungaji,
Aliyeianzisha safari ataimaliza,
watu wote,
ili tusonge mbele na safari ya mbinguni.
wachungaji.
Aliyeianzisha safari ataimaliza.
Mmebarikiwa na wimbo huo wa wachungaji, na imani hata wachungaji pia mmebarikiwa na ujumbe mzuri sana. Amina. Baada ya kwaya hii ya vijana Sima, wanakuja Salunda kwaya. Wao wanakuja na wimbo unaosema Lucifer. Lakini baada ya wanakwaya hawa, wakina mama Sima mjiandae.
Ewe Lusifa, uliumbwa kwa mawe ya samani, majivuno yako ulitaka ufanane na Mungu, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa. Ewe Lusifa, uliumbwa kwa mawe ya samani, majivuno yako ulitaka ufanane na Mungu, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa, ulishindwa kulizika madaraka yako uliyopewa.
Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno.
Kazi ya Mungu itafanywa na watu wenye moyo wasiopenda manung'uniko. Kwa kazi yake Mungu tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Kazi ya Mungu itafanywa na watu wenye moyo wasiopenda manung'uniko. Kwa kazi yake Mungu tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake. Tuacheni majivuno, kujisifu, tufanye kazi yake.
Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno. Muacheni Mungu aitwe Mungu, atawale maisha yetu. Hata kama ukiwa kiongozi, tuache majivuno.
Katika maisha yote, tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Tunamshukuru Mungu kutulinda mwaka wote, shida nyingi kwenye hatari, Bwana umetuokoa. Tutatoa nini Bwana kwa ukarimu wako? Twatoa moyo wa upendo, Bwana utubariki. Tunamshukuru Mungu kutulinda mwaka wote, shida nyingi kwenye hatari, Bwana umetuokoa. Tutatoa nini Bwana kwa ukarimu wako? Twatoa moyo wa upendo, Bwana utubariki. Tunakuja kwako Bwana, utusamehe, tutakase katika maisha yote. Tunakuja kwako Bwana, utusamehe, tutakase katika maisha yote. Tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Tunakuja kwako Bwana, utusamehe, tutakase katika maisha yote. Tunakuja kwako Bwana, utusamehe, tutakase katika maisha yote. Tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Tusipoonana tena kwenye makambi ya dunia, tuonane mbinguni kwenye kambi la washindi. Safari ya kuelekea kwenye mlima wa Moria, Ibrahimu na Isaka mwanae. Isaka alimuuliza baba yake, moto tunao na kuni tunazo, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Isaka alimuuliza baba yake, moto tunao na kuni tunazo, lakini mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa Alipofika Moria, madhabahuni alilazwa, Isaka awe sadaka kwa Mungu. Kisu kiliinuliwa, Isaka achinjwe. Kasikia sauti, usimchinje mwanao, tazama mwana kondoo, sadaka ya kuteketezwa nyuma yako. Kisu kiliinuliwa, Isaka achinjwe. Kasikia sauti, usimchinje mwanao, tazama mwana kondoo, sadaka ya kuteketezwa nyuma yako. Wako wapi mashujaa wa imani watakaomwinua Bwana Yesu kwa ushindi? Nijaze imani moyoni mwangu, useme nami moyoni Bwana niwe mshindi. Wako wapi mashujaa wa imani watakaomwinua Bwana Yesu kwa ushindi? Nijaze imani moyoni mwangu, useme nami moyoni Bwana niwe mshindi. Wako wapi mashujaa wa imani watakaomwinua Bwana Yesu kwa ushindi? Nijaze imani moyoni mwangu, useme nami moyoni Bwana niwe mshindi. Wako wapi mashujaa wa imani watakaomwinua Bwana Yesu kwa ushindi? Nijaze imani moyoni mwangu, useme nami moyoni Bwana niwe mshindi.
Na mimi nawaongezea swali, tunafanya nini? Baada ya Majahida kwaya, Umoja kwaya. Wao wanakuja na wimbo. Niwaambie wimbo gani? Hapana, ni siri ili uwabariki.
Je, ndugu yangu, umesikia wito? Je, ndugu yangu, umesikia wito?
Sauti yake Bwana akiita watu wake.
Je, ndugu yangu, umesikia wito? Je, ndugu yangu, umesikia wito?
Wewe umejihudhurisha
kwenye kundi la watu wa Mungu.
Wewe umejihudhurisha
kwenye kundi la watu wa Mungu. Mti mzuri hauzai matunda mabaya, na mti mbaya hauzai matunda mazuri.
Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu. Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu.
Mti mzuri hauzai matunda mabaya, na mti mbaya Hauzai matunda mazuri.
Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu. Mti wa mchongoma huwezi kuchuma zabibu.
Kama umeitwa na ukaitika, mbona unalitawanya kundi la Bwana? Unafitinisha watu wa Mungu, maneno yako yana sumu kama vile ya nyoka. Kama umeitwa na ukaitika, mbona unalitawanya kundi la Bwana? Unafitinisha watu wa Mungu, maneno yako yana sumu kama vile ya nyoka. Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani,
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
njoo kwa Yesu.
Ondoka kwa shetani, usitumike kama wakala wake.
Jenga imani.
Jenga imani yako kwa Yesu, utaupata uzima wa milele.
Sima ni mchungaji tulikuwa Bariadi, mchungaji wa Bariadi, yeye alikuwa anasema kambi la mtaa Bariadi ni kabambe, lakini la hapa ni kivumbi.
Ni kivumbi, ama kweli ni kivumbi.
Umeona hata wewe mtazamaji, hata wewe na imani umebarikiwa sana, kwani kuna style fulani hivi.
Nimekiona.
Leo tufanye kidogo kwa kutangaza.
Sawa.
Tunaenda kumkaribisha sasa mhudumu mkuu. Haya, 1 2 3. Sasa tunarudi sasa kwa mtazamaji. 1 2 3. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunakamilisha kipengele cha uimbaji na karama kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Sima. Wao wameimba, lakini ladha kubwa ni magitaa.
Magitaa, ladha ya mpingo.
Yaani ukiimba lazima kuna kina mama alikuwa amepinda hapa ni hivi.
Hivi. Aise. Ama kweli ni kivumbi.
Yaani ni kivumbi. Sasa kwaya inayomkaribisha mhudumu ni kwaya gani?
Hii ni kwaya ya, au nifanye siri.
Ni kwaya ya Sima.
Ni kwaya ya Sima.
Ya Sima, wana jina lao.
Wao wanakuja na wimbo unaitwa Salama Kuwa na Yesu.
Wanakuja. Karibuni sana.